Faraja Eliza ni kiongozi wa programu ya Njombe Days for Girls amesema kuwa kwa sasa wamesimamisha uzalishaji wa taulo za kike ili kusaidia watu wengi wakiwemo wanawake kujikinga na ugonjwa wa korona kwa kutengeneza barakoa za kisasa, huku Kabura Kidii ambaye ni kiongozi wa ushonaji akieleza ubora wa barakoa hizo.
Barakoa hizi zimetengenezwa kwa msaada wa Days for Girls International ambao walitoa msaada wa shilingi wa dola za Kimarekani dola 250 ili tuweze kuzalisha material za kuzalisha barakoa, kwa sababu ni sehemu mojawapo ya huduma kwa jamii kama shirika la
Yana 100%. Kuna malighafi ya kitenge wax original ambayo ni 100% na pamba, na pia kuna iko 100% ya kitambaa ambacho tunanunua viwandani Morogoro, tunaagiza vinatufikia hapa. Hivyo malighafi hizi ambazo zinapatikana katika nchi yetu ni zina ubora zaidi kuliko zile zinazotoka katika nchi za wenzetu. Kama rais wetu alivyosema, tutengeneze kwa kutumia malighafi zetu wenyewe. Kwa hiyo hizi zina 100% kwa sababu zina usalama zaidi, kwa sababu tumetengeneza wenyewe na tunaagiza sehemu ambayo iko salama.
Meneja wa shirika la kuhudumia viwanda vidogo mkoani Njombe SIDO Isidori Kienze ametembelea na kuridhishwa na kazi za kiwanda hicho cha Njombe Days for Girls na kueleza kuwa wafanyakazi wa kituo hicho watapatiwa elimu ya kutengeneza vitakasa mikono ili kuendelea kupambana na virusi vya COVID-19.
Lakini hawa wanazalisha barakoa, na wiki ijayo tumewapangia pia wahudhuria mafunzo ya kutengeneza sanitizer ambazo zinatumia formula ya shirika la afya duniani WHO, ambayo pia wizara yetu ya afya imepitisha, kwa sababu kumekuwa pia na sanitizer zinazozalishwa na watu mtaani hazina viwango. Tunataka ambazo zina viwango, hata mtu akipaka basi tuwe na uhakika kwamba mikono ile itakuwa salama. Kwa hiyo tutawaingiza pamoja kwenye utengenezaji wa sanitizer, lakini pia tunajitahidi kuwatafutia masoko. Hata sisi SIDO tumechukua barakoa zao na tumejaribu kuzisambaza maeneo mengine.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.